Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tupo katika makaburi maarufu, makaburi ya Mitunduruni, katika mtaa wa Mitunduruni, katika manispaa ya mkoa wa Singida, katika mkoa wa Singida, na hapa ndipo alikozikwa Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Tarehe yake ya kuzaliwa inajionyesha hapo na tarehe aliyofariki pia. Shekhe JUMA HASSAN MPONDO alifariki tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2002, ndiyo tarehe aliye kuwa amefariki Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Lakini kando kando ya kaburi hili au katika eneo hili hili amezikwa shekhe wake ambaye ameelezwa na walioelezea historia yake katika watu ambao tumebahatika kuwahoji, Shekhe Khalid bin Sudi. Upande wake wa pembeni amezikwa Shekhe Khalid Sudi ambaye ndiye shekhe aliyemsomesha Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Na pembeni zaidi pale kuna kaburi la Shekhe Mayasa binti Ufunguo ambaye ndiye sababu ya kuja shekhe wa Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Shekhe Mayasa binti Ufunguo yeye ndiye muasisi wa tunaweza tukasema wa kuenea Uislamu au kuanza kumea Uislamu. Yeye ndiye aliyefanya Shekhe Khalid bin Sudi akaja katika mkoa huu na hatimaye wakaitengeneza taa hii ya Shekhe JUMA HASSAN MPONDO kwa maana ya kumsomesha Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Haya ni makaburi ya Mitunduruni Singida, sehemu ambako alikozikwa Shekhe JUMA HASSAN MPONDO. Allah ampe daraja ya juu kabisa ya pepo insha Allah, na atupe faida zake, ilmu zake na manufaa yake inshallah. Sote sisi ambao tumeandaa programu hii pamoja na nyinyi watazamaji, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.